Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona familia ya Dangote, Dangote family ambayo tunaona inaongozwa na Simba, tunaona Esma Platnumz, Romy Jons. Ni kama kuna kitu ambacho wameweza kukiandaa kuweza kumshawishi TANASHADONNA Oketch kuweza kutua Bongo. Sasa kama ujuavyo, kuna mambo mengine waga wanafanyaga siri na watu wengine pasipo wengine kufahamu. Kuna update nyingine katika familia ya Diamond Platnumz ni kwamba wameamua sasa kuweka mambo yao siri na kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mtu yoyote anavujisha, kwa sababu italeta taswira ambayo itakuwa ni mgogoro mkubwa sana katika familia hizi. Sasa kitu ambacho kiliweza kunishawishi kuandaa update hii ni pale Mama Dangote kila akimposti Diamond anaandika NJ. Yaani kila akiposti, wakati ngoma mpya ya Diamond inatoka, ngoma ya Anaanzaje, tunaona Mama Dangote. Mama Dangote aliweza kuandika NJ mara kibao tu, na nyimbo tu ilivyotoka kwa mara ya kwanza akaweza kuongea mambo yake mwenyewe, lakini pia tunaona aliweza kumtaja NJ kijanja sana. Nikisema kijanja manake ni kama inakuja afu inakataa. Na tunaona posti zake ni kama anajaribu kumuita NJ aweze kutua pale katika familia hiyo. Sasa tunaona dhima ya hii nyimbo ni kwamba Diamond aliitoa kwa sababu tunaona ni kama Diamond alikuwa anatamani sana aweze kurudiana na TANASHADONNA Oketch. Na ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mama Dangote na Tanasha ni mtu na mkwewe. Kwa hiyo waliweza kupishana kidogo na kila mtu akadisappear. Lakini sasa hivi tunaona ni kama nguvu ya NJ ni kubwa sana, na ndio maana tunaona Mama Dangote anamtaja NJ. Hii ikiashiria kabisa kwamba inawezekana TANASHADONNA Oketch akawa yuko pale kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi tunaona uhusiano, yani hapa tunaona uhusiano kati ya Diamond pamoja na watoto wa Zari na Zari mwenyewe tunaona kama umepungua. Umepungua kwa sababu gani? Umepungua kwa sababu baada ya ngoma kutoka ni kama alimtaja naweza kusema ni adui wa Zari ambaye ni Wema Sepetu. Na kitu hicho tunaona Zari naye pia akaweza kuzungumza kwamba kuna rafiki yake mmoja huko South Africa aliweza kumfanyia unafiki na vitu kama hivyo, akaweza kumblock. Hizo wengine wakasema kwamba ni hasira kwa sababu baada ya kutajwa Madam Wema Sepetu na alitamani kuona kwamba anatajwa yeye pale. Kwa hiyo sasa wanakuambia siku zote hasira za panzi furaha kwa kunguru. Kwa hiyo hasira ya mkizi furaha kwa mvuvi. Pengine wanapochanganyana huku, kumbe kuna mambo mengine pia yanakuwa yanapita taratibu. Sasa inasemekana kwamba Tanasha tayari ashatua pale Bongo. Baada ile show ya Juba kufanyika, hatujaona reference yoyote kutokea kule Sudan, na inasemekana kwamba reference ya show hile inaonekana kama ameamua kuihide TANASHADONNA Oketch. Hataki kuonyesha kabisa kwamba ameenda sehemu fulani, amefanya hiki, amefanya hiki. Lakini baada ya show hile watu wakajiuliza kwamba ile show alimtafutia nani, na ule ubalozi alioupata Samsung ni nani aliyempatia? Ni nani aliyempatia ubalozi TANASHADONNA Oketch wa simu kali na za kijanja TANASHADONNA Oketch? Tanasha inasemekana kwamba katika madili ambayo anayapata sasa hivi anayapata kwa sababu familia ya WCB inamsponsor kwa siri sana, na inamsponsor kwa sababu tunaona support anayoipata pale 254 kama artist ni ndogo sana. Kwa hiyo inasemekana kwamba wanampa support ili aweze kuhakikisha kwamba anajikimu kimaisha. Mfano tunaona Zari anapewa deals na Diamond Platnumz, hapewi pesa ila anapewa deals, na akishapata pesa basi hiyo ndio itaweza kusaidia katika masuala mazima ya kuweza kuwalea watoto na vitu kama hivyo. Na kama kuweza kutoa hela basi anatoa hela, lakini sio nyingi kwa hivyo ambavyo alikuwa anategemea. Kwa hiyo tunaona kama Diamond anachokifanya ni anakupa njia ya kutafuta hela, alafu wewe ukipata hizo hela ndio utafanya mambo yako na pia kuweza kutoboa kimaisha. Kwa hiyo tunaona jina la Tanasha kukua kubwa sana ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba kikubwa ambacho kinamfanya Diamond ni kuweza kumkubali zaidi Tanasha ni kwa sababu damu yake NJ ana asilimia nayo 100%. Ana 100% kwa sababu waliweza kupima vipimo vyote na kugundua kabisa kwamba hakuna tatizo lolote. Na tunaona celebrity mkubwa kama Diamond Platnumz inabidi ahakikishe kabisa kwamba hii ni damu ni ya kwake au sio ya kwake, kwa sababu tunaona mastaa wengi sana wamekuwa wakiingia mkenge, mtoto anakuwa sio wa kwake, afu mwisho wa siku ni kwa sababu tu mama anabidi afanye ujanja ujanja ili kuweza kupata mali za yule mtu. Kwa hiyo anapokuja kusaini kwamba kitu fulani ni cha NJ, basi uhakika kabisa kwamba Naseeb Junior ni damu yake. Kwa hiyo Tanasha inawezekana ametua Bongo kimya kimya, na kama unakumbuka mara ya mwisho Tanasha kuweza kutua Bongo alitua na akakataa kabisa kwamba kamera ziweze kumulika na hakutaka interview yoyote ile, kwa sababu anatamani kufika na kufanya mambo yake then yaende. Sasa inawezekana kabisa kwamba Tanasha inawezekana yeye na Diamond kurudiana, uwezekano ni mkubwa sana, kwa sababu tunaona sasa hivi ule upepo wa Zari pamoja na Diamond ni kama umekufa, na Mama Dangote anapiga kwenye mshono pale pale anapoposti picha ya Diamond anamtaja NJ. Sasa NJ ndio daraja la kuweza kuwa na Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine, kwa sababu tunaona kabisa kwamba baada ya skendo ya Tanasha kuelekea kule Uturuki ameweza kuwajibu watu na kusema kwamba hajafanya kitu kama hicho na amefanya kwa sababu kama amefanya basi amefanya kwa pesa zake mwenyewe, kwa pasipo kumshirikisha mtu. Kwa pengine inawezekana kwa muonekano wa Tanasha Donna Oketch pengine Diamond akavutiwa, kwa sababu tunajua hawa ni wazazi, kwa hiyo hauwezi kusema kwamba wametengana moja kwa moja, kwa sababu tunajua kitendo cha kuweza kubarikiwa kupata mtoto pengine inaweza kusaidia pia kuweza kufahamia kurudiana au pia kuonana mara moja moja au mara kwa mara. Sasa inaonekana ni kwamba sasa hivi Tanasha amepunguza kuposti, hata katika akaunti zake nyingine pia tunaona kama kwa Snapchat ndo anaposti sana, lakini kwenye upande wake wa IG ni kama ameamua kustop kidogo, anaposti anafuta, anaposti anafuta. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha kuna kitu kikubwa anachotaka kukifanya. Lakini pia tunaona Diamond yeye anachokifanya, Tanasha anahitaji kuweza kupata support. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kuweza kumsaidia kupata connection nyingine kubwa ili kuweza kufanya kazi nzuri, na pale itakapotokea kwamba kuna collab, basi Diamond anaweza kumsaidia kwenda kuweza kufanya collab na wasanii wakubwa. Kwa mfano tunaona kama Zuchu anaweza kufanya kazi na Rema. Kwa hiyo tunaona Diamond anaweza kumsaidia kuweza kupata connection. Kwa hiyo pengine ujio wa Tanasha Donna Oketch Bongo ni kwa ajili ya kazi ili kuweza kusaidia kupata matunzo ya NJ. So dondosha moyo kwenye post kusubscribe, share, like and comment.